Leo ikiwa ni Desemba 17, kupitia Instagram page ya Simba Sport Club waliweza kuposti ujumbe na kusema kwamba saa 9 alasiri wataweza kuwa na press conference, yani mkutano na waandishi wa habari, na miongoni mwa vitu ambavyo wamezungumzia kwanza ni kuzindua kampeni kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa uwanja. Na ni kwamba tu klabu ya Simba imezindua rasmi kampeni ya kuchangia ujenzi wa uwanja. Kampeni hiyo wameipa jina la Simba Yetu Uwanja Wetu. Na hayo yote ama uzinduzi huo umesimamiwa na mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez na mwenyekiti wa wanachama Bwana Murtaza Mangungu. Kwa pamoja wameweza kusimama na kuzindua kampeni hiyo. Lakini pia haikuishia hapo, wametoa jinsi gani ambavyo watu wanaweza kuchangia ujenzi huo wa uwanja, na wakasema kwamba kunatakuwa na njia tatu za kuchangia ujenzi wa uwanja wa klabu ya Simba, ambapo kwanza, jambo la kwanza ama njia ya kwanza ni kuchangia kupitia mitandao ya simu, Vodacom, M-Pesa, Tigo, Tigo Pesa na Airtel, Airtel Money. Lakini njia ya pili ni lipa namba, kwamba kuna lipa namba ambazo tayari zimesajiliwa na watu wataweza kuchangia. Lakini ya tatu ni bank, ambapo hapa wametumia benki ya NMB, na wanasema jina la ambalo litakalotoka kabla ya kukamilisha muamala ni Simba Sport Club Tanzania, ama Simba Sport Club Tanzania Limited, na taarifa zaidi kuhusu namna ya kuchangia itatolewa kwenye vyanzo rasmi vya mawasiliano vya klabu ya Simba Sport Club. Hizo ndo taarifa ambazo zipo kwa sasa, ambapo Simba wameweza kuzindua kampeni ya kuchangia uwanja wao. Kumbuka pia mwekezaji wa mkuu Mohamed Dewji aliahidi kuweka shilingi bilioni 2 kama sehemu ya mchango wake kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa uwanja Mo Simba Arena, vitu kama hivyo. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi kwa update kama hizi. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.